Kwa jina naitwa Alfonce Anthony Bruno, ni afisa manunuzi Halmashauri ya mji Njombe. Kwa kipindi ambacho tumepitia ule mfumo wa kwanza ambao ulipita wa TANEPS, ulikuwa ni mfumo ni rafiki, lakini ulikuwa sio rafiki sana kutokana na process zake. Process zilikuwa ni nyingi na ulikuwa hauwezi ukaweza kufikia mwisho kwa wakati. Lakini kulingana na mfumo huu wa NeST kwa sasa hivi ni mfumo ambao unatambulika na una ushirikishwaji wa kila idara na kila mtu anaweza akafanya kazi kwa wakati. Kwa kutakuwa hakuna mlolongo wa kazi kutokana na description yenyewe ya kazi inajieleza kwamba process ya kwanza itakuwa labda ni kwa requisition, akishapandisha IPP yake inakuja kwa mkuu wake wa idara, kwa mkuu wa idara anaweza akaipeleka ikafika tena mpaka kwa manunuzi. Kwa kile kitu kinaweza kikaenda kwa wakati, kwa muda husika na mpaka pale unapokuwa mmemaliza ile kazi. Kwa kulingana na kazi ambayo itakuwa imewekwa, labda tutafanya kazi mpaka tarehe 1 mwezi unaofuatia hii kazi fulani iwe imekamilika, kulingana na schedule ambazo wameziweka kwenye mfumo, utakuwa ni mfumo rafiki na unazingatia muda specific ambao kitu ambacho labda project inatakiwa ifanyike kwa wakati huo. Kwa sababu tunaamini kila mtu aliyosoma, aliyojifunza hapa amepata kuelewa, na kama hatakuwa hajapata kuelewa basi kuna watu wameelewa zaidi. Tutaendelea kushirikishana kwenye halmashauri zetu zote. Wote tunaamini hamna mtu ambaye hajatoka ambaye amepata kitu. Tutakifanya vizuri na hakika na kila mtu ataujua kwa uhakika, na tutafanya kazi kwa kushirikiana na kazi zitaenda pamoja.
Jina langu naitwa Esther Paul Magimila, ni afisa ugavi kutoka Njombe DC. Tuliyoyapata ni mafunzo ya mfumo wa NeST ambao unahusika na ununuzi. Mafunzo ni mazuri na mafunzo hayo yanatusaidia kwa sisi, mimi kama afisa manunuzi, yananisaidia kurahisisha katika mfumo wa manunuzi kwa maana ya kutoka sasa kwenye upande wa paperwork na kwenda kwenye soft copy ambayo sasa unafanya manunuzi kutoka user department kuanzia unapoanza kwenye kuandaa procurement plan, user anapoandaa procurement plan mpaka mchakato wa manunuzi, mpaka evaluation, mpaka mwisho pale tunapoenda kufanya manunuzi. Kwa ni kwenye mfumo tu, hapo hatutatumia karatasi. Kwa hiyo mfumo huu umeturahisishia sisi kama maafisa manunuzi, kwanza kabisa kuondoa ile ukiritimba, kwa sababu sisi moja kwa moja masupplier pia wameelekezwa huu mfumo, kwa hiyo wanaingia moja kwa moja na sisi pia tunaingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo vitu vyote tunafanya kwenye mfumo, haipo tena ile ya kumfuata supplier kwamba nijazie hii nukuu ya bei au nijazie hii tenda au uje ununue tenda. Kwa hiyo inasaidia. Pia imemsaidia supplier kupunguza gharama katika kununua ile tender document, kwa sababu mfumo huu supplier anaingia moja kwa moja kwenye mfumo bila kununua ile tender document.
Naitwa Barnabas Lakwara, afisa manunuzi halmashauri ya mji Makambako. Mafunzo haya yataweza kuongeza ufanisi katika mchakato mzima wa manunuzi. Ukifananisha na mifumo iliyopita mwanzoni, kidogo kulikuwa na mapungufu, lakini mfumo wa sasa hivi unajitosheleza. Kwa hiyo mimi na imani kwa upande wa mchakato wa manunuzi tutafanya kazi kama ilivyopangwa bila kuwa na bugudha yoyote, na tutawahimiza idara tumizi wawasilishe mahitaji yao kwa wakati ili mchakato wa manunuzi uende kama ulivyopangwa. Kwa hiyo tutaenda kuwapa mafunzo ili kwa ujumla taasisi zetu zifanye mchakato wa manunuzi kama ulivyopangwa.